Karibu sana.
Habari gani?
Nzuri asije.
Salama sana. Samahani sana.
Bila samahani. Ongea na kusikiliza. Nina kazi nyingi za kufanya.
Nalitambua hilo, ndio maana nimekuja uje unisaidie. Na mbona utajiri ghafla namna hiyo rafiki yangu?
Unalo la kuongea ama ni hayo? Nishakwambia nina kazi nyingi za kufanya. Maisha yangu yanakuhusu na nini?
Sikuja kwa majibizano kama hayo.
Ongea na kusikiliza.
Samahani.
Bila samahani, ongea tena na kusikiliza. Ukileta upuzi nitaondoka. Nitarudi zangu ndani na kazi nyingi za kufanya ndani.
Nisaidie.
Sipendi ujinga.
Sawa, nimeshakusikia. Na si unajua mimi na wewe hatuangushani.
Ndiyo, hatuangushani.
Sawa. Nilikuwa nakuomba unisaidie na 500 tu. Itanisaidia ndugu yangu, kwa sababu hali zangu za nyumbani pia sio nzuri.
Mbona unanitajia pesa kidogo hivi? 500 tu. Itakutosha?
Itanitosha.
Sawa. Ngoja niingie ndani na nikuchukulie pesa.
Ah, mbona huyu amepata utajiri wa ghafla sana, anaishangaza. Ah. Wow. Bosi mwenyewe huyo.
Na pesa ndio hii. Sharti usimpe mtu yoyote, na kadri unavyoondoka usigeuke nyuma.
Sawa sawa, nimeshakuelewa.
Na ukigeuka nyuma, kitakachokukuta hutaamini maisha yako.
Sasa mimi nimekuja kutafuta msaada ama nimekuja kutafuta pesa kwako. Sasa nipe kazi yote basi ya kufanya, ili mradi niwe na hiyo basi.
Ndiyo, nina kazi ya kufanya. Kazi hiyo ni ya masaa 3. Utanilimia shamba langu kwa masaa 3. Usilime kwa nguvu wala polepole. Na masaa 3 yakifika, hiyo mmalize. Na sehemu yote itakuwa nataka pesa, nitakupa pesa unayotaka.
Da! Nitakushukuru sana. Nashukuru sana.
Sawa. Huwa kwa jalio unavyoenda.
Sawa sawa.
Sharti ni ile ile, usigeuke nyuma.
Sawa sawa.
Na utakachokiona ukigeuka nyuma ni sawa sawa na usiku wa giza.
Bila samahani.
Samahani sana dadangu.
Sema shida yako, unanipotezea muda.
Sio mara yangu ya kwanza kukuona, na nikikuona macho yangu huwa na faraja.
Akili yako inakufanyia kazi kweli? Hujui mimi niko mwanafunzi.
Naam, nilitambua hilo, lakini mapenzi hayajalishi wewe mwanafunzi.
Acha nikwambie, mambo ya mapenzi siyataki. Nimekwambiaje? I said no.
Kidogo nimeomba tuliagana tupatane saa fulani hivi bado. Ni fresh tutapatana.
Vipi blood?
Ah, fresh blood.
Ah, sasa leo mwanangu hapo imekuwa shwari mwanangu.
Wapi sasa?
Wale maskani mwanangu alipatana na bonge la toto mwanangu, lakini sababu baya hapo nikakataa yani.
Kwa sababu gani sasa?
Eti mambo ya shule sijui ni nini yani.
Mshika.
Ah, nikoroga lakini cheki bros. Hapo hivyo hivyo tu mwanangu.
Nilikuwa naambie brother.
Hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo mwanangu hapo pole pole tu.
Basi tuendelee na mishemishe zetu hapa.
Au sio?
Lete rizla.
Agiza hapo malizi mwanangu.
Shwari. Yeke hapa. Kwenye mambo zetu hapa tu. Fasta fasta basi. Itwa nani kwani?
Aitwa Damarisi huyo.
Shwari. Sasa hii unajua huku kwetu sasa hii kijiji cha Madamani kinajaa wahuni bladi.
Ah, wauni. Vipi wewe? Hakuna cha wauni mwanangu hapo, wauni ni sisi mwanangu.
Au sio blaza?
Ah, au sio?
Hizo lakini cheki tunapiga. Afu unajua pale juu bladi. Wana sela pale anazingua unajua sasa.
Simoja tukamado sela.
Hawezi mada, hilo ni sela langu unaelewa. Afu anazingua mambo na hizi unajua.
Vipi wewe?
Hodi. Hodi.
Karibu. Vipi?
Vipi?
Chonjo.
Basi tuangalie nyumba
Shi. Dogo langu. Ni kitambo tumeonana. Mungu basi. Sasa leo mmoja nibishie, kila siku nibishie. Kuna zawadi yako nataka nikupe.
Ah, mimi nilikuwa na nini na kashughuli kwa nafanya.
Sasa ndio kama ndio salime kidogo rudi.
Na nimekufukuza kitambo.
Chonjo basi dogo langu.
Ah, ngoja naona pale nyumbani niko na kazi.
Fresh.
Kashughulikie.
Sawa, zaenda kidogo.
Ah, baadaye. Fresh.
Wewe ni nani? Hakuna muda wa kujibizana, ngoja kifo chako. Wallahi, nimepata nyama. Yuko na nyama nzuri sana. Ah! Ishmael, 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 Ishmael. Ngoja nikaseme. Yule bosi Dennis, matumizi yangu hayapati vizuri. Nitamkabidhi yule rafiki yake.
Wewe ni nani?
Mimi ni jini.
Wewe ni jini? Kwa nini mbona umekuja hapa?
Nimekuja kwa yule rafiki yako. Yale masharti niliyompatia hafuatilii.
Rafiki yangu yupi huyo?
Bosi Dennis.
Okay.
Yes.
Namfahamu huyo rafiki yangu. Kwa hivyo ulikuwa unatakaje?
Kwa nataka kiti nikukabidhi wewe.
Sawa sawa. Lakini umejuaje kwamba mimi nahitaji hiyo kitu?
Nakwambia unisikilize kwa makini, mimi nitakuwa jini wako.
Nimekusikia na nafahamu kwamba hayo mambo ni makali sana. Je, haitanidhuru?
Haitakudhuru.
Sawa sawa.
Sawa.
Pokea.
Asante sana.
Kwako pia.
Na nitaendeleza vizuri sana kwa majukumu yako yenye utakayoyahitaji. Niko tayari kupambana kwa lolote lile.
Kwako pia.
Boss Dennis alikuwa anapitia hali ngumu sana. Sawa, amefanya vizuri sana kunipa. Wacha nipambane.
Alafu cheki mwana pale kikao pa juzi, yani mwanangu yani palinikoroga yani. Jamaa basi hapa alikuwa anaongea peke yake kweli. Alikoroga mimi.
Ni kweli alikuwa anaongea peke yake kweli. Ndio hata wale wanakijiji bana, sidhani kuna hata kama mmoja mwenye alishika venye alikuwa anaongea pale. Unaelewa?
Lakini sawa.
Ni kweli alikuwa yule jamaa anasumbua pale.
Niacha.
Ah, njoo angalie kitu.
Kitu gani kwani?
Njoo angalie utaona. Njoo angalie.
Ni nini kwani? Sasa kitu gani?
Mimi nimelima nikikiona tayari hapo.
Ah, ni pete. Bidi sasa tuchukue basi.
Chukua, bidi uchukue. Ah! Wewe ni nani?
Mimi jini. Mimi ni jini.
Kwa hivyo mtaa wote uko na majini?
Mbona wewe haonyeshi ni jini, unaonyesha ni binadamu? Mimi sina muda wa kujibizana na nyinyi. Na mfahamu wakati wowote mtapoteza maisha yenu.
Yaani mazauza haya.
Itabidi tupeleke kwenye mwenyekiti.
Twende basi. Mwenyekiti.
Mwenyekiti, mwenyekiti.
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 Ni kina nani hao?
Ni sisi huku tuko na shida ya wewe.
Ni sisi. Na shida wewe.
Mwenyekiti, tulikuwa tumetumwa kazi na mama tukalima, lakini tulipokuwa tunalima tuliona pete, na baada ya hapo kukatokea mzimu.
Nimetokana na haya maneno kila wiki yanakuja maneno tu, hata sipumui. Kijiji kimegeuka sana.
Pale njiani.
Eh?
Pale njiani.
Oh. Umemwona na nani?
Peke yangu.
Peke yako? Hmm. Hata kazi zako mimi nitalifuatilia hilo.
Habari wanakijiji, nimewaita hapa, kuna mambo ambayo yanaendelea hapa kijijini. Jana tu na mapema nililetewa mashtaka na kijana fulani, akanambia alimuona akiwa amelala njiani na kuamaanisha alifanya nini, ameaga. Kwa nini huu mtaa mbona umeharibika?
Habari zenu na kijiji. Zangu, kwani kuna nini?
Kuhusu kile kifo.
Kifo gani?
Na kile cha yule mtu
Chupi?
pale juzi.
Nani?
Yule kijana, yule rafiki yako.
Du, rafiki yangu.
Eh, huyu
Kama rafiki yangu mjana tulikuwa wote bwana.
kafariki.
Du, kafariki tena. Du, alifariki ndiye mtu tulikuwa naye. Iwe nani amemtoa kafara? Du. Wataka nini tena?
Nimekula nyama.
Wasemaje mshenzi?
Nimekula nyama.
Naye nkutuma mchukue mpumbavu wewe.
Mbona yule boss Dennis anaongea peke yake?
Lakini anavijua yeye.
Inaonekana kweli anajua.
Achana naye tu.
Mpumbavu sana mshenzi. Tena kufanya nini? Ondoka, ondoka. Ni mshenzi huyo.
Mbona yule jamaa alikuwa anaongea peke yake pale?
Ah, charo zake huyo. Tena liwange mtatiza.
Haya, kikao kimekwisha, kila mmoja kwao.
Unanitesa. Imani gani?
Ukitoa kafara utaishi kwa imani.
Kafara gani? Sijakwambia utoe, wajitolee. Kafara gani? Sikia, sipendi ubonzo, shika kutoa kitu yako. Afu mbona wa watu? Mbona sawa wa watu?
Mimi nimemaliza. Sasa mimi ndo naenda, baki salama.
Habari gani?
Nzuri.
Vipi?
Poa.
Safi sana. Umetoka wapi huku juu?
Natoka kikaoni pale.
Kikaoni?
Na tena wewe umefika leo?
Ah, mimi sikufika. Nimesikia, nimefanya kusikia mimi lakini nilikuwa mbali kidogo.
Sikia kuna kijana pale kwa amezimia pale ndani pale.
Oh. Ah, sawa sawa, wacha nitaangalia vizuri, lakini asante sana kwa kunipa habari hiyo.
Sawa.
Hapo. Boss. Bosi. Ah, sasa bado mbona walala?
Ambia jamaa.
Eh?
Ja, usiku nilikuwa na kazi.
Ah. Vipi? Tena kwema kweli?
Poa. Kwema.
Kwema. Nimepita hapo nyuma hapo, lakini ni kuna kijana mwenye ameniambia kwamba kumekuwa kikao, sijui kama umefika kweli.
Ndio, kikao kilikuwa.
Umefika? Wa, nipe habari basi kwa sababu hata mimi sikuwa, nilikuwa nimeenda vitengeni huko chini.
Mimi nilikuwa nimetoka zangu hivyo juu kwa masela. Sielewa tena. Nikakuja juu nikanunua vile vile nilikwambia nitanunua. Nija nika nyumbani mwangu.
Kabisa.
Nikanunua. Nikakuja nikafika. Nikafika karibu na hapa nyumbani. Nikapigwa na mwenyekiti.
Oho.
Akanambia, bosi, waweza kuja hapa juu mlimani hapa. Kuna kikao nimekeka. Mimi nikafika pale juu.
Kabisa.
Kafika, kapita nikasalimia wananchi wetu. Kaketi na mimi. Kasikiza sikiza pale. Kufa. Sasa nikafika pale. Nikamwita kijana mmoja. So amenizoea pale. Nikamwita kijana mmoja.
Kwa maanisha ulikuwa umechelewa kabisa hata Okay.
Ilikuwa nimechelewa. Nikaita kijana mmoja. Nikamvuta kando. Kamuuliza, kwaendelea nini akona kuna nini? Maana mwenyekiti alikuwa yuko busy pale. Ananiambia kuna jamaa fulani yule rafiki yako amekufa.
Da, nani huyu? Ni nani mwenye alimekufa?
Ni kijana mmoja hapo chini mtaa kati hapo.
Oh.
Sawa jamaa, wote mwingine yaja kama hana pesa namsaidia enda isha familia yake.
Oh.
Sasa nikashangaa pale. Nilishangaa nikaingia zangu ndani.
Okay.
Nikalala.
Sawa, mimi vizuri kwa kunipa hiyo habari, lakini wacha pia mimi nilikuwa nawahi kidogo pahali huku. Sasa niende zangu alafu baadaye nitapitia basi. Nije nikoje mimi niende zangu nyumbani kwa sababu wajua tena mimi na wewe hatuangushani.
Hatuangushani.
Basi. Wacha niende basi.
Sawa.
Poa.
Baadaye. Afresh.
Hapo.
Ah. Huko ndani basi kuna jasho kweli. Hizo kafara watu hata njua. Sija nikauawa. Naogopa kufa mwenzenu. Du.
Bara mchana boss.
Nzuri sana kijana wangu. Weza kuketi hapo. Nini kijana wangu?
Naomba unisaidie na msaada kama uko na pesa.
Du. Pesa watu ukakosa. Lakini watoka wapi?
Natoka hapa juu.
Na umesikia nani mimi napeana msaada?
Alikuwa anaulizia ulisikia, sijasikia.
Du, sijali. Hasa unataka msaada gani?
Nisaidie na pesa.
Ngoja nikutolee.
Kama pesa yoyote bora mpate msaada.
Sawa. Usishtuke, hivyo ndio pesa zinatafutwa. Chukua pesa na uondoke. Ngoje atakuwa kafara, kwa sababu nimemuona damu yake ni mfafu, damu yake ni nzuri, afu paja lake onyesha liko tamu sana. Kama jini yangu yatapata kafara kazuri sana kenye damu, na nitapata pesa sana, nitapata pesa kinoma. Afu taita watu hapa shambani kwangu, kuja limelime, watoto uchafu kidogo hapa. Naona uchafu ni mwingi hapa. Eh? Tena wataka nini?
Natamani nyama.
Juzi tayari hapo wataka tena eh. Nitakukaranga. Nitakukaranga nakwambia mshenzi wewe. Puzi wewe.
Unatukana mimi?
Kwani kuna shida gani?
Kula wewe.
Eh? Ah, samehe samehe, nitakupa kafara yako vizuri, utakula shibe sawa, usijali. Ah, weza kuondoka. Eti kama wataka. Ndio kule, ndio kule.
Nini wewe?
Ndio kule, ndio mkaangalie.
Msio mnaleta mauzauza yenu hapa kwenye nyumba.
Ndio mkaangalie. Hayuko.
Maybe umeruka na akili. Hakuna mtu hapa.
Mbona hakuna mtu?
Nimekuja muona mimi alikuwa amesimama hapa.
Nyinyi ni maanisha ni bangi ndo ambalo linawapotezea muda nyinyi. Ni bangi lenu ndo linanipotezea muda nyinyi. Subiri niangalie huku nyuma. Mbona hakuna kitu?
Nishakuja muona hapa mimi.
Mmesikia nyinyi? Msilete tena mauzauza yenu hapa kwa nyumba yangu. Tena poteeni.
Kumaanisha yule mwenyekiti anajua ile siri ya majini.
Ni kweli anajua hisi ya mauzauza huku, maana hichi kijiji cha Madamani kimeharibika kabisa.
Ni hivyo, anajua yule mwanamke.
Anajifanyisha tu.
Anajua vyote yule mwanamke.
Na anajua kweli yule ni kujifanyisha tu, eti anatupokea pokea, na ni kweli tumeona mauzauza huku.
Anajifanyisha. Anawaziba.
Anawaficha mauzauza yake.
Anaficha.
Sasa tutafanyaje ndugu yangu? Maana huyu mzimu hapa ametuambia kwamba si muda tu tutapoteza maisha yetu.
Sasa sijui tukamwambia mama yetu kule ama tufanye nini ndugu yangu?
Pia mimi sielewi. Lakini tukaenda kumwambia mama yetu atasema sisi bado wadogo tunafuta bangi, hata tuelewa na hata tuamini.
Inabidi tuvumilie basi ndugu yangu.
Sawa.
Mbona wanatokea tena? Kuna shida gani?
Kuna kitu nataka nikwambie. Kuna vijana wawili nataka niwakule nyama.
Vijana gani hao?
Kuna vijana ambao nimewakuta, nataka watoe kafara.
Vijana gani hao? Vijana gani hao? Mbona siwatambui?
Ngoja nikuonyeshe.
Okay, nimewafahamu. Nashukuru kwa hilo. Nitawatoa kafara. Si wewe unapenda? Umependa, si ndio? Hakuna shida, nitatoa kafara.
Mimi nataka damu.
Sawa sawa.
Sawa.
Oh, maisha haya. Sawa sawa.
Alafu cheki mwana pale kikao pa juzi, yani mwanangu yani palikoroga yani. Jamaa basi hapa alikuwa anaongea peke yake kweli. Alikoroga mimi.
Ni kweli alikuwa anaongea peke yake kweli. Ndio hata wale wanakijiji bana, sidhani kuna hata kama mmoja mwenye alishika venye alikuwa anaongea pale. Unaelewa?
Lakini sawa.
Ni kweli alikuwa yule jamaa anazingua pale.
Niacha.
Tupige mishemishe zetu hapa, michongo zetu.
Au
Elewa.
Vipi bra?
Afreshi
Mama umerelax.
ama kawa.
makawa.
Vipi bra, kuna maongezi na wewe.
Ongea hapa hapa tayari, mimi nakusikiliza.
Ni mambo ya siri.
Ndio namsikiliza.
Hapa tena. Kulikuwa kuna mchongo fulani kule, lakini kuna mtu anazingua.
Mba mchongo mimi na wewe mimi cancel. Wewe bado mtoto wa shule.
Kwa nini?
Bado nimekwambia wewe bado mtoto wa shule tu, wewe jua hivyo.
Anazingua ma.
Wewe jua hivyo tu.
Jamaa basi amenitenga kweli.